Chameleone.
Chameleone.
Yeah, so hivyo akaniambia basi tukabadilishana contact, then akanitumia nyimbo kama mbili nikasikiliza. So nyimbo zilikuwa ni nzuri, lakini nikawa na wish tupate sound nyingine. Sasa Inabana ilikuwa ni nyimbo ya DJ7 kwa sababu DJ7 alikuwa tunafanya album yake. So Inabana ni Yes, kuna product, kuna DJ7 anafanya nyimbo DJ7 featuring Country Boy na Harmonize, amefanya DJ7 feat wa Savage and Skiibii, DJ7 anafanya mimi na Skills, Harmonize and Skills, DJ7 feat Harmonize and Skills.
Ya DJ.
Na hiyo pia ilikuwa ni kati ya project zake. Amefanya project tofauti tofauti. So nikamwambia DJ7 bana, tuchukue nyimbo tumpe Chameleone. Mimi Chameleone namheshimu ni bro, lakini pia Uganda napo natakiwa tutie mawe sana. So to connect East African music kwa sababu ukiangalia Uganda na Tanzania kumekuwa na mahusiano mazuri, hata Mheshimiwa Rais wa Uganda anakujaga hapa sana. So to connect kwa sababu before that hakukuwa na collab yoyote ya ambayo ni powerful.
Tuko vizuri.
Zamani walishafanyaga, let's say, Professor J nadhani alishafanya na Chameleone zamani, lakini kina AY, lakini hapa katikati hapakuwa, yani kama kuna mpasuko fulani.
Na AY.
So nikasema tumpe Chameleone kwa kuwa nimeshafanya na Eddy Kenzo last year, tumpe Chameleone nyimbo. DJ Seven akaniambia fresh na noma, so nikachukua nikamtumia Chameleone. Nikamtumia akasema da bro, nyimbo kali sana, akaipenda sana, akarecord nadhani in 2 weeks akanitumia. Nikamwambia basi bro fresh. Na mimi nimemwambia kwamba nyimbo mimi nitakupa, itakuwa ni nyimbo yako feat Harmonize. Lakini as you know kwamba mimi na management so lazima tukae chini tuzungumze, wakati bado nafanya kazi under Wasafi Limited. So ikabidi nimpe, akasema basi fresh. So alivyomaliza kurecord tayari nikamwambia sasa hapa kumaliza tayari tuna taratibu hizi, natakiwa ucheki na huyu hapa manager wangu Beauty Mjomani, nikamwambia cheki naye, amtumie mkataba, mwambie mwanasheria wako atengeneze mkataba, amtumie ili yeye aweze kusign, tukupe kama clearance uweze kuupload nyimbo na uende vitu vingine, kwa sababu ukiupload nyimbo kama Spotify, iTunes wanataka evidence.
Kuna taratibu hizi. Itumie.
Kwa ukiona kwa Harmonize anahusika, kuna sign yoyote. So ukiona muhuri wa kampuni lakini pia na sign yangu, it means a lot, na inaweka kila kitu sawa. So baada ya kumwambia hivyo, sijui bro akalichukuliaje, lakini baada ya hapo akaniambia basi poa na noma bro. So akawa yuko kimya. So akawa yuko kimya, nikamtext bro, mambo vipi, fresh vipi, una mpango gani na wimbo?
Hakufanya chochote.
Akawa hajafanya chochote, yuko kimya. Sasa nikajiuliza bro au hajapenda kumwambia hivi? Lakini pia nikagundua kwamba ni utaratibu wetu wasanii wa East Africa umekuwa ni muda mwingi sana. Yaani swala la kutoa nyimbo hatuangalii zile haki kwamba huyu akaimba akatoa chorus inatakiwa asaini mkataba kwa sababu mwisho wa siku kesho yeye kaja kusumbua baadaye.
Usije kuwasumbua baadaye.
So yeye akaona nadhani alichukulia vibaya. Kwa sababu nasema hivyo kwa sababu tulienda South Sudan, mara yangu nilipoenda South Sudan kuperform mara ya kwanza tulikuwa katika show moja mimi na yeye, afu tukafikia hoteli moja, lakini hatukuweza kuonana. Yaani unajua zile hatukuweza kuonana. Alafu mimi nilikuwa kwanza kufika, yeye kafika baadaye.
Kakupiga kakulia bati.
Like, it means kwamba anajua kwamba bana mdogo wangu yuko hapa.
Yupo hapa.
So it means kwamba promoter mmoja angemuuliza bana mdogo wangu yuko wapi, tungeonana. Kwa hiyo nikafanya bwana bro hajapenda bana. Kwa hiyo nikaacha tu acha. Lakini kwenye show pia tukaenda kwenye show tumeperform muda mmoja, nimetoka mimi anakuja, unaelewa. Kwa hiyo hatimaye nikaona bana kwenda bro hajapenda, so tutakaa, nadhani Mwenyezi Mungu akitukutanisha siku tukipata nafasi ya kuzungumza, tajaribu kuexplain na kumuelezea. Umeona? Kwa hiyo baada ya hapo, hiyo ilikuwa ni mwezi wa kama watatu nilipoendaga South Sudan mara ya kwanza. Ikaenda mpaka kwenye mwezi wa 6, mwezi wa 7, Eddy Kenzo amefanya naye nyimbo mwaka jana. Sasa akaniambia bro, tunaachilia ngoma nyingine, nikamwambia bro kuna ngoma hii hapa record.
Inabana hiyo.
Yes, Inabana, nikamtumia ngoma ni kali. Na kwa market ya Uganda najua kabisa itakuwa kubwa, lakini itakuwa kubwa Tanzania, itakusaidia yeye pia kwa Tanzania. So akaipenda sana, lakini nikamwambia bana, lakini Chameleone, yes, na Chameleone hivi na hivi, lakini mpaka sasa hivi simuelewi na nimemtext afu nika muda mwingi, umeona.
Tulishafanya.
Akaniambia inawezekana labda amepata nyimbo nyingine ya kufanya nini, ya kutoa, hata tufanye nini, tuendelee nayo.
Twende nayo.
So akarecord, akaja Tanzania tukashoot video na director Hanskana, video ikatoka, muda wa ku release nyimbo tukaitoa nyimbo.
Kuitoa.
So wakati tunashoot video zile picha zilivyoenda, Chameleone akaona ha, washoot video inabana, tunashtag, akaachia na ile ya kwake pia.
Du.
Umeona, lakini
Zikawa mbili.
Zikawa mbili.
yes, zikawa mbili. Lakini mwisho wa siku kila mtu amecha.
Ya kwake haina video.
Yes, lakini nachoshukuru kitu kimoja, kila mtu ameipokea kwake. Wengine wanaipenda Chameleone, wengine wanaipenda Eddy Kenzo, alafu zote mimi nazipenda.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.